Few minutes. But for now, I want to cross over and speak to my colleague Carol Nderi, who's joining us from Nyeri. Carol, thank you so much for joining us. So we've heard what a section of the Kenyan population want come 2017. Where are you, and what are the people around you hoping to achieve come 2017?
A good morning to you, Betty. We are in Nyeri town, counting a few hours as the rest of the Kenyans and everyone else before we usher in the year 2017. Some excitement even as we wind up 2016. Now, if I'm to talk about this particular region, there have been a lot of intrigues politically, economically, financially. But starting with politically, this is the year that saw the county assembly send home, or rather hoped to send home the governor, but he survived when the Senate overturned the impeachment motion. And lots of politics, the members of the county assembly fighting with the executive. So on political grounds, Nyeri has been a bit tumultuous on that area. Economically or financially, we're talking about the wars in the coffee sector, President Uhuru Kenyatta's attempts to stamp down the cartels and them fighting to remain relevant. So this being an agriculturally rich zone, most people depend on agriculture as their main economic stay, coffee, dairy, tea, horticulture. They're hoping that 2017 will be a better year for them. And of course, on individual capacities, hoping that their lives generally will be better come 2017. Of course, we're heading towards an election year. And the temperature's already been felt, they're palpable. Particularly here in Nyeri County, we saw a bit of squabbles and back and forth here and there. But just to talk to the residents themselves and what they feel, we're just talking to some of them in Nyeri town. Habari yako?
Nzuri.
Utatuambia unaitwa nani? Naona una kiosk hapa nzuri sana inauza bidhaa kadha wa kadha. Ngine 2016 imekuwaje kwako na una matarajio yako? Unaitwa nani? Tuambie, tuko live KTN News.
Mi naitwa Peter Kenywa na nafanya biashara yangu hapa. Hasa 2016 haijakuwa sawa vile kibiashara kama tulivyokuwa tunategemea, ambapo watu wengi wamekuwa wakisema uchumi iko chini, na tungeomba tu serikali itusaidie kupigana hii mambo ya corruption, sababu watu wengi wanaamini hiyo ndio inamaliza uchumi wetu wa kibiashara. Kwa hivyo ningeomba tu itusaidie na ipigane nayo kabisa, angalau tuweze kupata mapato katika kazi zetu.
Naam. Mambo umezungumzia serikali kuu, kweli wapigane na corruption kabisa. Hapa Nyeri pia tumekuwa na siasa nyingi sana zinatokota. Ungekuwa na ujumbe gani kwa viongozi wako hapa?
Hasa hapa Nyeri hata ndipo tumeona ni kumbaya zaidi. Kwa hivyo ningeomba hata hapa Nyeri hawa viongozi ambao tuko nao kwa hii muda ambao umebakia waweze kupigana hiyo mambo ya corruption na pia mambo ya siasa, sababu hiyo hata hiyo siasa ndio inatuharibia zaidi. Napata saa zingine watu badala afikirie kazi zenye tutafanya, unapata tunaingia tu kwenye siasa. Kwa hivyo ningeomba hata hawa wanasiasa waweze kurekebisha na ndio tuweze kujua ni akina nani watatusaidia.
Kenya, mipango yako ya kukaribisha mwaka wa 2017, utakuwa tu hapa kwenye duka lako ama utakuwa na familia? Mipango yako ipi?
Mi bado nitakuwa tu kwa biashara kwa leo mpaka jioni, sababu hata jioni ndio tuna expect kutakuwa na watu wengi town. Kwa hivyo mi sitaweza kufunga kazi yangu, nitaweza kukaribisha, lakini kesho bado nitakuwa hapa kazini.
Watoto utawapeleka mahali kidogo wajivinjari?
Nitawapeleka tu kidogo outing kesho, alafu nikuwe kwa biashara masaa ingine.
Asante sana Kenywa. Perhaps if we can just talk to yet another gentleman. Habari yako?
Salama sana.
Unazungumza na sisi hapa KTN News.
Okay.
Unaitwa nani? Pengine usimame hivi. 2016 kwako imekuwa mwaka wa aina gani kwa mambo yote?
Okay, naitwa Philip Adongo, whereby kwa hiyo 2016 sijaona ikiwa mbaya cause we as youth tunajaribu ku grow in business, kujiajiri na tena tuone kwenye tutaelekea. Yeah.
2017 unataka ikuwe mwaka wa aina gani? Tunaingia uchaguzi mkuu, mambo yako tu kibinafsi pia kama ni biashara nini, kwa jumla unataka mwaka wa 2017 ukae namna gani kwako?
2017 tuna expect iwe na more chances za ku grow in business actually na kujaribu ku create more youth employment. Yeah.
With employment. Na kisiasa tunaingia election year.
Yeah, actually tukiingia kwa siasa hawa watu yani at least wajaribu kutuambia yani mambo yenye yanatusaidia. Hatutaki mambo ya hawasikizani kama county government ya Nyeri hawasikizani na the MCAs. Tunataka wasikizane, tufanye kazi, at least tuendeleze Nyeri.
Asante sana. Happy 2017. Asante sana. Perhaps you can just talk to yet another gentleman. Habari yako? Live KTN News. Pengine unaitwa nani? Njoo karibu tuzungumze na wewe. Unaitwa nani?
Ai, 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 ai.
Unaitwa nani? 2016 imekuwaje kwako?
Eh? Ati?
2016.
Inakuwa mzuri. Lakini ile tukisema ngoja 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 ngoja.
Sawa, 2017 ukuwe mwaka mzuri kwako. Another gentleman here, what's your name? How has 2016 been for you? What are your expectations for 2017? Unaitwa nani?
Naweza tumia. Okay.
Unaitwa nani tafadhali? Kiswahili sawa.
Mi naitwa James Dongo, nafanya kazi ya biashara, nafanya kazi ya taxi. So 2016, yeah, job yetu hiyo 2016 imekuwa down sana.
Oh, kazi ya taksi.
So we do expect ikifika 2017 maybe tutakuwa na upungufu wa nini ya kazi, cause already we are expecting mambo ya uchaguzi itakuwa ikiendelea, so tuna expect pesa zitakuwa na bado kazi tutapata.
Mambo ya kilimo hapa Nyeri na eneo la kati kwa jumla, sababu hili ni eneo linategemea sana kilimo, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, umeonaje? Hilo gurudumu limepelekwaje na wale ambao wako katika nafasi za uongozi?
Okay, naona kama iko sawa cause vile ilikuwa kitambo, hivi vile ilikuwa zamani, wazazi wetu walikuwa wana complain kila siku kila siku wa pesa za kahawa, lakini this time round kulingana na serikali yenye iko, tunaona mambo iko sawa, tunaona mambo iko sawa cause hakuna hiyo mambo ya kushinda tukicomplain. Tumeshinda tu, walikuwa tu hapa Mathira walikuwa wanashinda mambo ya kahawa, lakini siku hizi wanashangilia mambo ya sikukuu na vile wanafikiria vile uchaguzi itakuwa at 2017.
Vizuri kabisa. Utasherekeaje mwaka mpya? Leo naona uko job, umesema unafanya taksi ndio mnapata wateja wengi, lakini utasherekeaje wewe mwenyewe?
Okay, kusherehekea kwanza mimi nitamaliza kazi and then kesho yake nitakuja kusherehekea. So na expect, najaribu, naona vile kusherehekea kwangu nitashikana na tutaandamana na wenzangu hapa, tuandamane twende tukule sikukuu pamoja, because si tukiwa kazi, kwa hii kazi yetu tunakuanga ma brothers, so tutashikana si wote twende tusherehekee pamoja kama madereva wa taxi. Tukimaliza sasa, shukrani, tutafanya nini?
Asante sana na kutakia mwaka mzuri wenye fanaka na heri. Asante sana. Another gentleman, kindly please come closer. Thank you very much. What's your name? Tuko KTN News, unaitwa nani? Mwaka wa 2016 umekuwaje kwako? Unataka 2017 uwe mwaka wa aina gani? Kwa kijumla tu maoni yako, unaitwa nani?
Naitwa Francis Kiama. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nyeri Town. Mwaka 2016 biashara zimekuwa chini kidogo, lakini tuko na afya nzuri, kumekuwa na amani na pia tunashukuru Mungu kutufikishia huu mwaka karibu tuone 2017.
Na mnaona wewe ni kijana chipukizi, tunaingia msimu wa siasa. Wakati mwingine kumekuwa na semi kwamba vijana wanatumika vibaya wakati wa siasa, na ombi lako kwa vijana lilikuwa gani? Wadumishe amani kwa viongozi pia na kwa kila Mkenya katika nafsi yake.
Kabisa, wa vijana na wananchi tunawaomba wasishirikiane na wale politicians wenye wanafanya fujo. Tujaribu sana kuwa na amani. Tutahakikisha katika Nyeri Town hakutakuwa na visa vya vita ama zile election violence. Tunaomba vijana wengine kutoka kaunti zingine pia especially ya Kisumu, Nairobi, juu hizo ndizo notorious sana kwa hizo election violences. Tunaomba na tunawasihi watulie na kuwe na amani kabisa.
Tukimalizia, utasherekeaje mwaka mpya pengine na familia ama biashara? Na hujanieleza unafanya kazi gani haswa?
Mimi nafanya biashara ya uchukuzi ama taxi, na mwaka mpya tunaomba ama itakuwa mimi nitashirikiana na familia yangu Wale sikuweza kumeet nao December, Christmas ndio nitaenda kwao ama nitawaalika waje tuwe na mwaka mpya pamoja na tusherehekee pamoja.
Asante sana, Bwana Kiama. Thank you very much. Some comments, perhaps, if we can get just a few more. With my cameraman Clement, maybe we can just turn around and we can talk to a few more people. Habari yako? Haya, naona habari yako ndugu. Naona unajikakamua kabisa. Wewe ni fundi wa viatu. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Wang'odu. Yeah.
Peter, mwaka wa 2016 ukitueleza hapa KTN, umekuwa mwaka wa aina gani? Naona biashara tu unapeleka vizuri, ni viatu unashona, unauza pia?
Nashona viatu, nauza gazeti, nauza hata kamba za viatu, kushona, na hiyo kazi imetusaidia mwaka uliopita. Yeah.
Ungependa nini mwaka wa 2017 kwa mambo yote, biashara yako, mambo ya siasa, tunaingia msimu wa uchaguzi, mambo yote ambayo ungependa kuzungumzia, matarajio yako ya 2016 ni matarajio gani?
Kama vile mwaka huo uliopita unaendelea kuisha, sababu tumebakisha masaa machache, tungeomba hata serikali tusaidie pande ya biashara kuinua, hata kama hii ya kushona viatu, watu ndio tupate kazi zaidi, ndio tuweze kulea familia zetu. Hata tuseme hata mambo hii ya license, serikali tuangalilie, sababu hiyo mambo saa ingine inatusumbua kidogo kidogo hapa na pale. Serikali sasa kutusaidia ndio angalau mwaka ujao tupate matarajio mapya. Yeah.
Naam, hiki kiatu ambacho unashona, naona unakipiga uzi. Ukipiga uzi kama ambavyo unafanya kwa sasa, pengine unapata pesa ngapi hivi?
Kama hii kiatu kwa pia moja nikizungusha uzi tunapata shilingi 60. Yeah. Yeah.
Familia uko nayo, watoto wangapi? Unawalipia karo vizuri kutoka kwa hii biashara, na ungependa zaidi biashara ikue na ishamiri zaidi?
Tuseme watoto wangu wanasoma na tarajia kwa iko biashara na hata nyumbani na mambo ya kulimalima kidogo, kulisha mifugo.
Unalima nini?
Nalisha mifugo kama niko na ng'ombe mbili, ndio hiyo inatusaidia kwa mambo ya kinyumbani hata kusomesha watoto. Yeah.
Ujumbe wako kwa Wakenya wenzako hasa wakati huu tunaingia siasa na uchaguzi mkuu?
Nasema mwaka ujao sababu unakaribia, watu wasiingie sana kwa siasa. Kuna wengine wanaingia kwa siasa wanasahau mambo zao, wanaharibu. Angalau mtu ajipime aone vile ataweza kwa siasa na kazi yake afikie zaidi, sababu siasa inakuja inaisha, lakini kazi haitaisha. Na watu wajaribu kuungana kwa vikundi. Mtu kama ako na shida, watu wanasaidiana kwa vikundi, ndiposa serikali nayo iingilie hapo itusaidie.
Asante sana. Naona hata una vazi la The Standard. Salia kwenye Standard gazeti KTN, na nakutakia mwaka mzuri kabisa wenye heri na fanaka. Happy 2017. Thank you very much, Betty. Those are views from some residents of Nyeri, their different expectations, how 2016 has been for them on all fronts, on all spheres of their life. And mostly the resonating message from all of them is that now that 2017 is an election year, can the Kenyans kindly maintain peace? Can we not fight? Can we just exercise our democratic rights peacefully? Of course, financially hoping for a better year, that everything will be well. Betty.
Carol, thank you so much for that and for speaking to Kenyans. We'll be going back to Carol so that she can get the people who are running away. They didn't want to give a vox pop. We'll be getting back to